Hii ni Washington Bureau. Jina langu ni Idi Ligongo. Wiki hii katika Washington Bureau, utawala wa rais wa Marekani Joe Biden hautatekeleza amri ya kuvaa barakoa katika vyombo vya usafiri wa umma baada ya jaji wa mahakama ya serikali kuu huko Florida Jumatatu kuamua kwamba amri hiyo ya miezi 14 ni kinyume cha sheria na hivyo kubadilisha juhudi muhimu za White House kupunguza kusambaa kwa COVID-19. Ripoti kamili na Patrick Nduwimana.
Mara tu baada ya tangazo hilo, mashirika makubwa ya ndege ikijumuisha American Airlines, United Airlines na Delta Airlines pamoja na kampuni ya treni ya Amtrak yalilegeza masharti mara moja. Wiki iliyopita maafisa wa afya wa Marekani waliongeza masharti ya kuwataka abiria kuvaa barakoa ndani ya ndege, treni na teksi pamoja na kampuni za magari za kimtandao, wakisema wanahitaji muda zaidi kutathmini hali ya kuongezeka kwa maambukizi ya COVID-19 katika siku za karibuni. Makundi katika sekta na wabunge wa chama cha Republican walipinga na kuutaka utawala wa Biden kuondoa kabisa masharti ya kuvaa barakoa. Uamuzi wa jaji wa mahakama ya wilaya ya Marekani Kathryn Kimball Mizelle, mteule wa rais wa zamani Donald Trump, alishughulika na kesi iliyofunguliwa mwaka jana huko Tampa, Florida na kundi la mfuko wa kulinda uhuru katika masuala ya afya. Ilifuatiwa na mfululizo wa maamuzi dhidi ya utawala wa Rais Biden katika kukabiliana na magonjwa ya kuambukiza ambayo yameua takriban Wamarekani milioni 1, ikijumuisha masharti ya chanjo ama kupimwa kwa wafanyakazi. Jaji Mizelle amesema kwamba idara ya kuzuia na kudhibiti magonjwa CDC imepitiliza mamlaka yake kwa kanuni ilizoweka na haikupata maoni ya umma na pia haikuelezea vyema uamuzi wake.
I think it's wonderful. In fact, I'm ecstatic.
Nadhani ni vyema. Nimefurahi, nimekuwa nikisafiri na sikuwahi kusimama, lakini leo tumekuja kwenye mstari tukifuata kanuni. Mara tukasikia kuanzia usiku wa jana sio lazima kuvaa barakoa. Ni kama vile nataka nipige kelele kuambia toeni barakoa zenu, mfurahie maisha na kupumua.
Afisa wa utawala wa Marekani amesema kwamba idara zilikuwa zikitathmini uwezekano wa hatua za kufuata kutokana na uamuzi unaomaanisha kwamba amri ya kuvaa barakoa ya CDC katika vyombo vya usafiri wa umma haifanyi kazi tena. Utawala bado una nafasi ya kukata rufaa ama kutafuta hati ya dharura ya kuchelewesha maamuzi yaliyofikiwa.
I mean, for me, it is the safety, right? Whether it's
Kwangu ilikuwa ni usalama kwa familia yangu na abiria wenzangu, hasa kwa safari za ndege zinazofanyika kutoka upande mmoja mpaka mwingine wa dunia. Licha ya kutokea India, nilipitia Dubai. Kwa hiyo ni kuna watu kutoka kila mahala. Hatujui kinachoendelea kwingine. Kwa hiyo ni maslahi ya kwangu na abiria wengine.
Uamuzi huo umefikiwa baada ya kiwango cha maambukizi ya COVID-19 kuongezeka tena Marekani, ambapo kuna maambukizi 36,251 kwa wastani huandikishwa kila siku na vifo 460 kwa siku kutoka kwa wastani wa siku 7, ikiwa ni kiwango kikubwa cha vifo vilivyoandikishwa vya COVID-19 duniani kote. White House imeuita uamuzi huo kuwa ni wa kusikitisha. Mashirika ya ndege ya United Airlines, Delta, Southwest Airlines, JetBlue na Alaska Airlines yamesema kwamba barakoa kwa sasa ni swala la uamuzi wa mtu. Tumepata afueni kuona amri ya Marekani ya kuvaa barakoa ikiondolewa ili kuratibu usafiri wakati wa COVID-19 ikielekea kuwa kama virusi vya kawaida vya musimu, lilisema shirika la Delta. Shirika la Afya Duniani lilionya dhidi ya kulinganisha virusi vya korona kuwa kama ugonjwa wa kawaida wa mafua mapema mwaka huu na kudai unabadilika kwa haraka. Hatua hiyo iliathiri mahitaji ya kusafiri ambayo yamerejea tena baada ya kusababishwa na virusi vilivyobadilika vya Omicron. Kiwango cha wasafiri wa Marekani kimekuwa na wastani wa asilimia 89 kabla ya janga toka katikati ya Februari, kwa mujibu wa taarifa za TSA. Ni asilimia 36 wa Marekani wanadhani ni muda mwafaka kwa watu kuacha kutumia barakoa na karantini ili maisha yarejee kama kawaida baada ya COVID-19, kwa mujibu wa uchunguzi wa maoni wa Reuters na Ipsos uliofanyika Januari 31 na Februari 7. Mkurugenzi mkuu wa shirika la ndege la Delta Ed Bastiani wiki iliyopita alielezea hatari iliyopo, lakini amesema shirika lake linatarajia ndege zao kuwa zimejaa.
Ni suala la mtu binafsi kujilinda, kufanya uamuzi wako kuliko kuamuliwa na serikali namna ya kuishi kwa afya njema.
Shukran sana kwa kuwa nasi katika Washington Bureau wiki hii. Mimi jina langu ni Idi Ligongo na kusihi uwe nami wiki ijayo katika sehemu nyingine ya kipindi hiki kutoka Washington. Shukran kwa kuwa nasi.